Watu wasiopungua 100 wamekufa nchini Iraq kwenye mkasa wa moto uliotokea ukumbini wakati wa sherehe ya harusi. Ni kulingana na maafisa ambao wameeleza kuwa zaidi ya watu 150 wamejeruhiwa kwenye moto huo. Bwana na bibi harusi wa sherehe hiyo ni miongoni mwa wale wametajwa kufariki. Mkasa huo umetokea mkesha wa leo katika mji wa Karakosh, mkoa wa Ninawi, kaskazini mwa Iraq. Shirika la Hilali Nyekundu la Iraq limesema limerekodi zaidi ya majeruhi 450, lakini halikuweza kutoa maelezo kamili kuhusu idadi ya vifo. Hilal Nyekundu na timu nyingine za huduma za dharura zimekuwa zikitoa misaada ikiwa ni pamoja na kukusanya miili na pia kuwapeleka manusura hospitalini. Wasamaria wema pia wamejitokeza kuchanga damu kwa waathiriwa. Chanzo kamili cha moto huo bado hakijajulikana, lakini maafisa wamesema wameanzisha uchunguzi. Kulingana na uchunguzi wa awali wa maafisa, vifaa vya awali vilivyotumika kwenye ukumbi huo vinaweza kushika moto haraka na vilikiuka viwango vya usalama. Wameongeza kuwa hatari hiyo ilizidishwa na gesi yenye sumu zilizosababishwa na kuchomeka kwa vifaa hivyo vya plastiki.
كنت بالقاعة.
Nilikuwa ukumbini moto ulipotokea. Mama yangu alikuwa chooni, baadaye sikuweza kumpata. Niliwatafuta pia binti yangu, mke wangu, kijana wangu pia, baba, na sikuweza kuwapata. Nilimvisha nguo kama hizi mwenyewe. Ninalaani dhahabu niliyomvisha binti yangu.
يموت يموت، لبستها بيدي هذا.
Idadi ya watu waliokuwemo ukumbini ilifikia 223, 87 wamekufa na 136 wamejeruhiwa kwa viwango tofauti. Watu 15 kati ya waliojeruhiwa wamehamishiwa Arbil katika mkoa wa Kurdistan na 20 hadi Dohuk.
Viwango vya usalama katika sekta ya ujenzi ya Iraq mara nyingi hupuuzwa. Nchi hiyo ambayo miundombinu yake iko katika hali mbaya baada ya miongo kadhaa ya migogoro, mara nyingi hukumbwa na mikasa mibaya ya moto. Mnamo Julai 2021, watu 60 walikufa kwenye moto uliochoma kitengo cha wagonjwa wa COVID hospitalini kusini mwa nchi hiyo. Aidha, Aprili mwaka huo huo, moto uliua zaidi ya watu 80 hospitalini Baghdad.